Hello watu wangu wa nguvu, habari zinazotufikia hivi sasa ni kwamba mchungaji wa kanisa la New Life Church anayefahamika kama Pastor Ezekiel Odero baada ya yeye kuweza kutiwa mbaroni siku ya Alhamisi na mapolisi, inasemekana kwamba amekuwa akifast hadi sasa, hajakunywa kitu chochote wala kula kitu chochote. Kile kitu ambacho amekuwa akifanya ni kuomba na kutubu na kuhubiri. Na kuna jambo ambalo limeweza kutufikia hivi sasa ni kwamba amekuwa akiwafundisha wafungwa kuhusu maandiko ya Biblia na kuhusu kusamehe na kuokoka. Na hili ni jambo la kuonyesha historia man of God, cause this is a miracle. Unajua yeye amefungwa na wafungwa ambao ni hatari sana, wamefanya maovu hapa na pale, wengine ni wezi, wauaji, lakini yeye ameweza kuweza kuwaweka pamoja na anawahubiria kuhusu neno la Mungu. Kuna vitu zingine hatufai kuignore. He is such a man of God, and when you are a man of God unapatwa na vita za hapa na pale, maybe inaweza kuwa yote yale ambayo anapitia ni kwa sababu ya haters wake, kwa kuwa hataki kumuona yeye akiendelea mbele. Na pia tuna habari pia hizi ambazo zinatufikia ni kwamba amekuwa akiperform miracles, akiweza kuombea wengine wakapona pale. These are things that we are not supposed to ignore.